Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Umeweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwa michezo sita ambao wameweza kucheza wakiweza kuibuka na pointi kwa kila mchezo. Umeweza kushuhudia kwa raundi tano wakiweza kuondoka na pointi tatu, lakini mchezo wa mwisho dhidi ya Namungo akiweza kuondoka na alama moja, huku akiweza kufikisha magoli 10 mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na pointi 16. Sasa maboresho kikosi cha klabu ya Young African, unafahamu kwamba alivyoweza kufanyika, waliweza kushuhudia usajili wa nyota kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika kuja kukipiga ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Umeweza kushuhudia viungo hatari kweli kweli. Moja kati ya kiungo ambaye sasa hivi jina lake linatajwa kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi ni KHALID Aucho. Unafahamu kuhusiana na kiungo huyu kutoka Uganda, moja kati ya kiungo ambaye amekuja kuleta matumaini kwenye upande wa safu ya ushambuliaji wa klabu ya Young African, kwa sababu amekuwa ni tegemeo sasa hivi. Moja kati ya sehemu ambayo amekuwa akiweza kuitumia vizuri ni pale anapokuwa akiweza kucheza kama namba 6. Sasa unafahamu amekuwa akiweza kuhusishwa kuweza kujiunga na mabingwa wa nchi, hapa nazungumzia Simba Sport Club, kuelekea dirisha dogo. Sasa baada ya uvumi huo kuweza kuendelea kwamba sasa hivi mkataba wake wekundu wa Msimbazi wameshaweza kuupata, kwamba alikuwa amesaini mkataba wa miezi 6 tu na kikosi cha klabu ya Young African. Sasa rasmi kabisa hapa nazungumzia kiungo huyo KHALID Aucho ameweza kuzizima hizi tetesi baada ya kuweza kufunguka kuhusiana na yeye na msimamo wake na klabu ya Young African, na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Aucho, na nukuu hapa anasema kwamba nimekuwa nikiona watu wakiweza kunihusisha kujiunga na Simba. Simba ni timu nzuri, ni timu kubwa na ni timu yenye mafanikio upande wa bara la Afrika kwa sasa. Simba ni timu nzuri, lakini siwezi kuondoka kwenda Simba kwa sababu ninaipenda Yanga na nilifanya maamuzi wakati ninakuja kuweza kujiunga na Yanga. Simba na wenyewe pia walikuwa wakiweza kutaka saini yangu, lakini nikaamua kuweza kujiunga na klabu ya Young African kwa sababu ninapenda kile ambavyo wamekuwa wakiweza kunipatia ama kuweza kujivunia kuvaa nembo ya jezi ya klabu ya Young African. Siwezi kwenda kucheza Simba, mimi ninaipenda Yanga. Mkataba wangu bado unaniruhusu kuendelea kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Labda Yanga wao wenyewe watake kuweza kuniacha, ndipo mimi ninaweza kuondoka Yanga, lakini hivi hivi kwa sasa sifikirii kwenda kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Bana, haya ndo maneno ya KHALID Aucho kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi cha Simba. Kwa hiyo unaona kama vile wamewakata maini viongozi wa Simba kwa kuambia kwamba yeye hawezi kujiunga na Simba. Kwa hiyo mkataba wa KHALID Aucho ni mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo maybe labda Simba wasubiri mkataba utakapoweza kumalizika, utaweza kushuhudia labda iko Simba endapo atakuwa ameweza kubadilisha mawazo yake. Bana, kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.